Mwongozo sasa wa kufikia mahali ambapo tunapazungumza kwenye uhuru sasa wa kifedha.
Yeah. Yeah. Kufikia uhuru wa kifedha kunaanza na kuwa na bajeti ambayo tumeshaisema hiyo, si ndio?
Kuwa na bajeti.
Kwa hiyo kwenye hii habari tunasema kuhusu tabia, maana yake anza kwa kutengeneza tabia ya kutengeneza bajeti kila mwezi.
Kila mwezi.
Na bajeti ni nini? Bajeti ni mwongozo wa namna ya kutumia fedha zako. Yaani iambie tu bajeti, tafsiri yake sio kujinyima. Kuna watu wanapotosha wakisema bwana, mimi niko kwenye bajeti bwana, yaani maana yake anaishi maisha magumu yani.
Magumu.
Bajeti ni kuipa fedha yako yani mwongozo itumikeje. Kwa mfano ukisema mimi kuna watu wanapokea mpaka milioni 20 kwa mwezi, si ndivyo hivyo eh?
Kwa mwezi ya.
Kwa hiyo anaweza akaipa na huyu mtu anaweza akaingia kwenye nini, akashindwa kufikia uhuru wake wa kifedha pamoja na kwamba anapokea milioni 20 kwa mwezi kabisa, yani nakwambia
Milioni 20 kwa mwezi. Kuna uwezekano naye akawa anapata changamoto ya kuwa huru.
kabisa, yani sababu inaanzia kwenye bajeti, yani kwamba ile hela inaokuja huwa mwenyewe anajiuliza mwisho wa mwezi imeenda wapi.
Milioni 20.
Ukiona unajiuliza imeenda wapi, maana yake pesa yako ilikuwa imekosa mwongozo, yani imekosa namna ya hujaiambia itumikeje.
Yeah, direction.
Lakini kama ukiiambia itumikeje, huwezi kuja kujiuliza eti pesa yangu imekwenda wapi. Kile kipato chako kigawe katika makundi matatu ya kibajeti kama tulivyosema.
Makundi matatu.
Sawa? Lakini sasa haya makundi matatu yanaongozwa na rules au sheria fulani fulani, si ndio? Ambazo wataalamu wamefanya tafiti mbalimbali, wameona zinafanya kazi.
Ndio.
Kwa wewe mwenye kipato cha shilingi labda 500,000, maana yake ni kwamba unatakiwa ukigawe kipato chako katika asilimia mara tatu: asilimia 50, asilimia 30 na asilimia 20.
Mara tatu. Ndio.
Unaelewa hiyo? Kwa hiyo ukisema asilimia 50 ya shilingi 500,000, maana yake ni shilingi 250,000.
Yeah.
Si ndio? Hiyo ni 50, si ndio hivyo?
Inakuwa nusu, 250,000.
Ehe, haya, ukija asilimia 30 ya shilingi 500,000 ni 150,000. Tuko pamoja hapo eh? Kwa hiyo tunaenda kitu nani? Alafu asilimia 20 ya shilingi 500,000 maana yake ni shilingi 100,000. Sasa tunataka tuanze kutengeneza tabia. Unaitengenezaje tabia? Iko hivi. Hakikisha sasa kama unapewa 500,000, maana yake hiyo 250,000 itoshe mambo yafuatayo. Kwanza ilipe kodi.
Hiyo hiyo asilimia 50, nusu.
Katika hiyo hiyo 250,000 ilipe kodi.
Ndio.
Si ndio? Katika hiyo hiyo 250,000 kutoshe wewe nauli kwenda na kurudi kazini.
Yeah.
Sijui unanielewa eh?
Yeah.
Katika hiyo hiyo 250,000 itoshe wewe kula mwezi mzima.
250,000.
Yeah. Nasema bwana haiwezekani, haiwezekani. Ndio inatakiwa itoshe. Si tunakwenda pamoja eh?
Yeah.
Ikutosha nini? Kula.
Kula.
Alafu tunarudi sasa. Hii 30 hapa ambayo nani hiyo umeona tumeongea kwamba ulipe kodi, ule unani hivyo. Sasa hii 30 unaifanyeje? Hii 30 sasa ukijisikia labda weekend kwenda kupoza koo, itoke hapa kwenye asilimia 30.
Yeah.
Si ndio?
30.
Ukijisikia labda kwenda kununua kitu ambacho cha ziada hivi, yani cha kufurahisha tu nafsi na nini na nini, ikae hapa hapo kwenye 30.
Cha ziada. Yeah.
Maana yake katika huo mwezi kama utapoza koo zaidi ya 150,000, maana yake wewe unaelekea kwenye umaskini. Si unaelewa hapo eh? Kwa hiyo unatakiwa kwa kupoza koo kwako kuwe ndani ya hiyo laki hamsini, si ndio?
Laki na hamsini.
Wale sijui unataka unagawagawa kwa watu ni nini, itoke kwenye hiyo 50,000.
Laki hamsini.
Tunaelewana hapa? Sasa hiyo asilimia 10 tunategemea na imani sasa.
Yeah.
Hiyo ni 20 inayobaki hapo ambayo ni shilingi ngapi? 100,000 hiyo. Si unaelewa eh?
100,000, yeah.
Katika hiyo 100,000 kama imani yako ni kama ya kwangu mimi labda tunaamini katika fungu la 10, 50,000 sio ya kwako.
50,000 sio ya kwako.
Takiwa uipeleke kama ni kwa mchungaji wako, kwa nani, inaenda pa kanisani popote pale.
Au kanisani.
Si unaelewa? Hiyo unaipeleka kule. Hii 10 sasa, 10 hii inayobaki unaweka akiba kwa ajili yako.
Oh.
Ambayo 10 itakuwa shilingi ngapi? Shilingi 50,000 hapo.
Inakuwa 50,000.
Si unaelewa? Kwa hiyo ili tunasema ufikie uhuru wako kamili wa kifedha. Na tunasema ukiifuata hiyo kwa wewe mwenye imani hiyo, sawa? Bila kuonea popote pale, bila kuleta ujanja ujanja sijui nini na nini na nini, uhuru wa kifedha unaufikia.
Yeah.
Sasa hiyo 50,000 ambayo umeiweka hapo, kwa sababu tumesema 50,000 umempa Mungu wako, 50 wewe ndio umeiweka kama akiba yako. Sasa hii nayo unatakiwa igawe katika makundi matatu.
Kama akiba.
Kazi sasa hapo.
50,000.
Hiyo hiyo 50 yani unatakiwa igawe kwenye makundi matatu. Sasa unasema bana, hiyo itakuwa balaa.
Matatu.
Ndio, yani itakuwa balaa kwa sababu wewe akiba, yani wewe kipato chako ni 500,000. Sasa kama kipato chako 500,000 unatakaje yani uje uwe na kingi? Sio, unaelewa?
Yeah.
Kwa kama utakitaka uweke akiba nyingi, maana yake sasa kama ulikuwa una kazi ya kuajiriwa, tafuta biashara, tafuta kingine ili uongeze, ili uweke akiba nyingi.
Uweke akiba nyingi.
Vinginevyo. Kwa hiyo sasa hiyo 50 tumesema unaigawa katika makundi matatu. Sawa, makundi matatu. Kundi la kwanza linaitwa dharura.
Dharura. Hii 50,000 inayobaki.
Hiyo hiyo elfu hamsini eh. Kwa maana yake kwa namna nyingine ni kwamba unatakiwa uwe na akaunti za benki tatu au kama sio akaunti za benki, sio akaunti za benki. Unaweza ukaamua ukawa na akaunti ya benki moja, ukafungua investment account. Investment account hizi skimu hizi mbalimbali unaweza ukaweka kwenye skimu za uwekezaji. Kwa mfano mimi napenda sana kuitaja UTT au Faida Fund au nyingine ukaamua kufanya kitu kingine chochote. Sasa hiyo moja hiyo katika hiyo 50 tunasema kundi moja unaweka kama akiba kwa ajili ya dharura. Sasa dharura unaiweka wapi? Unaiweka kwenye akaunti ya benki ya kawaida tu. Ile akaunti sio ile ambayo unaitumia kutoa hela kwenye ATM. Maana kama hiyo unaitumiaga kutoa hela kulipa nini nini, basi fungua ya pili. Kwa hiyo utakuwa na akaunti za benki hizi mbili. Moja ndio hiyo unapitishia mshahara wako na kila kitu. Ya pili utakuwa unaweka hiyo dharura yako hiyo. Sio, unaelewa hapo eh? Kwa hiyo utaweka pale. Alafu sasa kinachofuata kundi la pili utaichukua sehemu ya hiyo hiyo 50,000 utaiweka kwenye investment scheme, yani scheme za uwekezaji.
Scheme za uwekezaji.
Kwa mfano labda UTT, nimetolea mfano hizi scheme za uwekezaji.
UTT unakuwa unamaanisha nini?
Takuja hapo kidogo nitakueleza. Scheme za uwekezaji maana yake ni kwamba ukiweka fedha yako hautaikuta kama ilivyo. Ukiiweka benki pale unapoiweka kwa ajili ya dharura tuliposema hapo, hapo unaweza ukaikuta hata imepungua.
Imepungua.
Sijaelewa eh? Kwa sababu wale wanao wanakata charges kila mwezi za makato.
Yeah, kila mwezi wanakuwa na.
Ehe, kwa hiyo unakatwa. Kwa hiyo ile unaweza ukaikuta lakini inaweza ikapungua, lakini isikutishe hiyo, wewe weka pale kwa ajili ya dharura. Hii hapa nyingine nimekwambia weka kwenye investment scheme. Sasa nimetaja UTT lakini zipo investment scheme nyingi. Kwa hiyo kuna money markets. Kwa mfano unaweza ukaweka kwenye akaunti za benki za amana. Si ndio? Kama una uko kwenye vikundi vya SACCOS unaweza ukaweka kwenye SACCOS yenu ambayo inakupeni faida mwisho wa siku. Si ndio? Kwa hiyo lengo ni kwamba ili kundi la pili uiweke hela ili izae. Hata kama inazaa shilingi 100 kwa siku, kwa mwezi, iweke pale, cha muhimu ifanye nini? Izae. Tunasema hiyo ni kwa ajili ya uwekezaji. Hii ya tatu sasa, kundi la tatu kwenye hiyo 50,000, waza sasa, mimi mwisho wa mwaka nataka kufanya nini? Si ndio? Mwisho wa mwaka nataka labda angalau nilipe sehemu ya kiwanja kile ninachokitaka. Nilipe angalau nusu au robo au sijui moja ya tatu ya kile kiwanja ninachokitaka. Nayo unaiweka. Si ndio? Kwa hiyo kumbe 50,000 unaweza ukaamua ukasema 10,000 naweka kwa ajili ya dharura, 20,000 kwa ajili ya UTT au labda kwenye money markets etc. 20,000 naobaki ni kwa ajili ya kiwanja changu kile ninachotaka kukinunua. Kwa hiyo it is possible. Kwa hiyo umeweka nini? Umeweka akiba hapo. Sio, unaelewana?